Naam. A'udhu billahi samii'ul alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lil-Islam. Alhamdulillahi alladhi hadana wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi ala ni'mati al-Islam wa kafa biha ni'mah. Walhamdulillahi 'inda kulli ni'mah. Walhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la rabbun ghayruhu wa la ma'budun bihaqqin siwahu. Anna nabiyyana Muhammadin abduhu wa rasuluhu, afdalu nabiyyun wa ashrafuhu wa azka, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi man ittaba sunnatahu hada bihuda. Naam. Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametupa pumzi bure na simu hizi.
Salum we. Salum.
Naam. Naam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametupa sisi pumzi bure na katuweka katika dunia aliyeiumba yeye bila kulipa gharama yoyote, ametujalia kuwa miongoni mwa Waislamu na akatupa kumbukumbu ya kumkumbuka yeye na tukaweza kukutana katika ijtimaa au mkusanyiko huu. Tunamshukuru yeye Allah tabaraka wa taala kwa sababu yeye ndiye msimamizi wa kila jambo na ndiye muweza wa kila kitu, na akatuwafikisha kuwa katika hali hii, na yeye tu ndiye ambaye aliwafanya wengine kuwa katika hayo yasiyokuwa haya, huku wengine wakamshukuru na wengine wakamkufuru. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturehemu na tusamehe dhambi zetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa mema. Allah kulipeni wa kila mlichokusudia na tulipe malipo mema kwenye vitendo tulifanyavyo. Watukufu wasikilizaji, kwanza ningependa radhi kutokana na mada ambayo tulitangaza kwamba mgeni wetu wa leo angeizungumzia, lakini kwa sababu zisizozuilika ambaye ndio mgeni wetu wa leo zungumzia mada tofauti na ile tuliyoitangaza. Kwa hiyo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitaizungumzia mada hiyo kwa ufupi tu ili tupate kujua Uislamu ambayo ndio dini yetu imezungumzia vipi kunako siku hii ya wapendanao ambayo kwa maarufu ni Valentine's Day. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da an a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala alituchagulia Uislamu kama dini, na yeye Allah tabaraka wa taala kama atakubali yote kutoka kwa yeyote, kama alivyosema kwenye aya niliyosoma kwamba na anayetafuta isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara. Ali Imran Suratul Imran aya namba 85. Watukufu wa Islam, wanachuoni wengi wametafsiri neno dini kwenye aya hii kwamba ni mila, tabia, njia au mfumo mzima wa maisha ambao mwaminifu huchukua au hufuata ili kuzingatia sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, ukipata mila au ukipata tabia au ukipata desturi isiyokuwa ya Kiislamu, Basi kwa mujibu wa aya hii ni kwamba Allah hatokubali kamwe, na siku hiyo ya kiyama, siku hiyo ya majonzi, utakuwa miongoni mwa watu waliokasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atuweke pamoja na wale watu ambao atawafurahia siku hiyo, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na wale ambao watakuwa chini ya hasira zake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na mtukufu wa daraja kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote anayetenda matendo yasiyokuwa yetu, yeyote ambaye anafata njia isiyokuwa yetu, yeyote ambaye anafata desturi ambayo isiyokuwa yetu yani dini yetu ya Kiislamu, basi yatakataliwa. Na Mtume amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake alituambia kwamba kuna makundi ya umma wake watafuata maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mila zao, katika desturi zao, hadi kuharibikiwa kwenye dini yao. Imepokelewa katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu awe naye radhi, ambaye amepokea kuwa Mtume amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake alisema kwamba la tattabi'anna sunana man kana qablakum shubran shubra wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu hujra dabbun ta'uhum qulna ya rasul Allah al-yahud wan-nasara qala faman. Kwa yakini kisha tena kwa yakini mtafuata njia za wale waliokuja kabla yenu, mtawafuata nchi kwa nchi, mtawafuata dhiraa kwa dhiraa, mpaka hata kama wataingia kwenye shimo la nge. Masahaba wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unamaanisha Mayahudi na Wakristo? Akasema naam. Ni nani wengine? Mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia haya miaka hiyo ya zamani, na leo katika kizazi chetu cha sasa yameongezeka sana na kutapakaa katika nchi nyingi za Kiislamu. Wengi miongoni mwa Waislamu hufuata maadui wa Mwenyezi Mungu katika mengi ya mila zao, tabia zao, na kuwaiga katika baadhi ya mila zao na katika kuadhimisha likizo zao. Na hali imekuwa mbaya zaidi hasa katika nyakati hizi za utandawazi. Tayari tumefunguliwa mawasiliano ya kijamii ambayo yanarahisisha mawasiliano baina ya watu. Sasa mila na desturi ya wasiokuwa Waislamu yanapeperushwa na kutangazwa kwa ufanisi wa hali ya juu na kupandikizwa katika nchi za Kiislamu na jamii zote za Kiislamu ulimwenguni kupitia vyombo kama satellite TV, internet na vyombo vingine vya habari. Wengi miongoni mwa Waislamu tayari tumeshadanganywa na kusukumwa kwenye shimo hilo la nge bila kutambua, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni vizuri kila mara tuwe katika hali ya kujihesabu kabla tujahesabiwa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Naam, katika miaka hii ya hivi karibuni jambo jipya linazidi kuenea katika jamii ya Waislamu, wanaume na wanawake sawia. Hii ni wazi katika kuwaiga Wakristo kwenye maadhimisho yao ya siku ya wapendanao ambayo ni jina maarufu Valentine's Day. Na kwa sababu hiyo wanachuoni wetu na madai wameamua kulivalia njuga swali hili na kutuletea maamuzi ya Kiislamu kuhusu kusherehekea siku hiyo, ili kwamba Waislamu wapate kuwa na ufahamu wa wazi wa swala hili na hivyo kutokuanguka na kudhoofisha imani yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katubariki kwayo. Kwa hiyo ningependa tuchukue fursa hii nizungumzie kwa uchache tu historia ya siku hii, siku hiyo ya jana ambayo ni Valentine's Day, kwa kadri ya kile kiasi ambayo Mwenyezi Mungu katuwezesha kwacho. Naam, siku hii ya Valentine ilianzishwa na wapagani wa Kiroma wakati upagani ulikuwa ni dini halisi ya Warumi karne zaidi ya 17 iliyopita. Baadaye Wakristo wakarithi mila hiyo.
Kulikuwa kuna hadithi nyingi za uongo. Miongoni mwa hadithi hizo za uongo ilikuwa ni imani kwamba Romulus ambaye alikuwa ndio mwanzilishi wa Roma, mmoja alinyweshwa maziwa ya mbwa mitu.
Sasa siku ndo nenda
Anasuguliwa na nani?
Hapana kusuguliwa, mbona kuna wengine?
Anasema hiyo sabuni ulishaka maana anajisugua na sabuni. Mtoto anashindwa kumkongeza. Mbona wale kuongesha huko na miaka?
Niomba samahani, naona kuna kelele zimeingia kwenye simu, turekebishe baadaye tutaendelea inshallah. Tungewaombeni mnapoingia kwenye simu au kwenye conference, jaribuni kuweka simu zenu kwenye mute ili kelele ambazo ziko karibu yenu zisikilike kwenye simu inshallah au kwenye conference. Shukran. Naam. Historia ya siku hii ndugu zangu Waislamu, siku ya Valentine's Day, inshallah kama nilivyozungumza hapo kabla ni kwamba tutaizungumzia kwa ufupi kwa sababu ili tupate fursa inshallah ya kumsikia mgeni wetu wa leo. Naam. Kama nilivyosema ni kwamba siku hii ilianzishwa na wapagani wa Kirumi na baadaye ikarisiwa na wandugu na Wakristo wa Kirumi pia karne zaidi ya 17 iliyopita. Baadaye kulikuwa hadithi nyingi za uongo. Miongoni mwa hadithi hizo za uongo ilikuwa ni imani kwamba Romulus ambaye ndio alikuwa mwanzilishi wa Roma, siku moja alinyweshwa maziwa ya mbwa mitu. Maziwa hayo yakawa ni sababu ya kumpa nguvu na hekima. Warumi walikuwa wakisherekea tukio hili katikati ya mwezi wa Februari kila mwaka, na tamasha kubwa ilikuwa ikiandaliwa. Moja ya mambo walikuwa wakiyafanya kwenye sikukuu hii ilikuwa ni kutoa sadaka ya mbwa na mbuzi. Walikuwa wakiandaa vijana wawili wenye nguvu na misuli. Vijana hao walikuwa wakijipakaa damu ya mbwa na mbuzi kwenye miili yao, kisha wakazisafisha damu hizo kwa kutumia maziwa. Baada ya hayo kulikuwa na gwaride kubwa, na vijana hao wawili walikuwa mbele na kuongoza gwaride hilo. Vijana hao walikuwa wakiwapiga, walikuwa na vipande vya ngozi na kuwapiga kila mtu ambaye atawasogelea. Wanawake wa Kirumi walikuwa wanapenda na kuwakurubia vijana hao ili wapigwe hizo viboko, na kwa sababu waliamini kuwa wangeweza kuzuia au kutibu utasa. Kwa hiyo tunaweza kujiuliza, kwani kuna uhusiano upi kati ya Saint Valentine au siku hii na tamasha hili ambayo tumezungumza hapo kabla? Ndugu zangu Waislamu, Saint Valentine ni jina ambalo limetolewa na kumpa shahidi au muhanga wa kanisa la Kristo. Shahidi huyu ambaye ni Saint Valentine aliuawa na kiongozi wa Roma ambaye ni Gothic Claudius miaka hiyo ya 350. Baadaye kanisa lilijengwa katika Roma kwenye tovuti ya mahali ambapo yeye aliuawa kwa lengo la kuendeleza kumbukumbu. Wakati Warumi walikubali Ukristo, waliendelea kusherekea sikukuu ya upendo, lakini walibadilisha kutoka dhana ya kipagani kwamba ni mapenzi ya kiroho kwa dhana nyingine inajulikana kama mashahidi wa mapenzi. Kwa kumbukumbu ya Saint Valentine ambaye alikuwa alitetea upendo na amani, na ndiyo maana kwa mujibu wa madai yao ndiyo maana Yesu aliuawa au aliuawa. Na pia iliitwa sikukuu ya mapenzi na Saint Valentine, na pia alikuwa akifahamisha na wengi, akifahamika sana na wengi kwamba mtakatifu ambaye alikuwa ni mlinzi wa mapenzi. Moja miongoni mwa imani yao ya uongo na uhusiano na tamasha hili ni kwamba majina wasichana ambao walifikia umri wa kuolewa yakawa yanaandikwa kwenye vijikaratasi na kuwekwa juu ya meza, kwenye sahani au bakuli. Wataitwa vijana ambao wako tayari kuoa. Kila mmoja miongoni mwa hao vijana hupewa karatasi hizo.
Baadaye vijana hao wakawa wakioana na wasichana hao. Semekana kwamba asili ya likizo hii au ya siku hii ya Valentine ni kwamba wakati Warumi walibadilika na wakawa Wakristo, na baada ya Ukristo kutapakaa na kuenea bara la Ulaya, mfalme wa Kirumi ambaye kwa jina ni Claudius wa pili aliamuru katika karne ya tatu kwamba haipaswi askari kuoa, kwa sababu ndoa inaweza ikawa sababu ya kuvuruga namna ya upiganaji vita. Amri hii kwa kweli ilikuwa kinyume na Saint Valentine ambaye aliamua kuanza kuwafungisha ndoa askari kwa siri. Baada ya mfalme kutambua hilo, alimtupa jelani na akahukumiwa kunyongwa. Ndani ya gereza Saint Valentine akaingia katika mapenzi na binti wa mlinzi wa gereza, lakini hii ilikuwa siri kwa sababu kwa mujibu wa sheria za Kikristo mapadri au watawa walikatazwa kuoa au kuingia kwenye mahali yoyote ya mapenzi. Lakini Saint Valentine huyo akawa na umaarufu sana baina wa Kristo kwa sababu msimamo wake, na pale alipopewa na msamaha na mfalme wa Kirumi ili aabudu Mungu wa kanisa la Kirumi. Kisha mfalme huyo awe mmoja wa masahiba wake wa karibu, pia awe amuoze mtoto wake wa kike. Lakini Saint Valentine alikataa hayo yote na akapendelea kubaki kuwa Mkristo. Mfalme wa Kirumi akamuua tarehe 14 Februari miaka 270 katika usiku wa Februari 15 na sikukuu katika sikukuu ya Lupercalis. Basi ndugu yangu Muislam, siku hiyo ya jana ambayo ni Valentine's Day, kwa ajili iliitwa hivyo kwa ajili ya huyu Saint Valentine. Bila shaka kwa muhtasar, najua kuna hadithi nyingi sana kutokana na siku hiyo, lakini haya mazungumzo ambayo nimeyazungumza nimeyatoa katika kitabu kinaitwa Encyclopedia Britannica. Ukitaka kujua kwa urefu, kuna mwelezo mrefu sana, unaweza kufuata hicho kitabu kwa kifungua ili usome upate faida zaidi. Bila shaka kwa muhtasari ni kwamba historia hii fupi inatuonesha kwamba siku hii ya Valentine haina chimbuko au haina uhusiano wa karibu au wa mbali na dini yetu adhimu ya Kiislamu. Kwa hiyo kama Muislamu na mwanafunzi wa mtukufu wa daraja na mbora wa walimwengu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni lazima tujiepushe na siku kama hizo kwa kuzisherehekea au kuyaunga mkono. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, ndiyo uliokuwa juu ya dini zote na mila zote au desturi zote ambazo zinapatikana katika sayari yetu hii ya dunia. Na mwanachuoni mkubwa zaidi katika zama zetu hizi, Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen, rehma za Allah zimuendee, aliulizwa kuhusu kusherehekea siku hii ya Valentine au siku kuu zingine za wasiokuwa Waislamu. Alijibu kwamba maadhimisho ya siku ya wapendanao hairuhusiwi kwa sababu zifuatazo. Moja, ni uzushi, sherehe ambayo haina msingi katika sheria. Mbili, ni wito kwa watu na kushughulisha nyoyo zao na akili zao kunako mambo haya ya wajinga na kuwa kinyume na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mwongozo wa waja wema waliotangulia, rehma za Allah ziwe juu yao wote. Basi hivyo hairuhusiwi katika siku hii Muislam kufanya chochote kunako siku kama hiyo ya jana, kuandaa chakula na kualika ndugu na jamaa, kuandaa vinywaji au kuvaa mavazi mekundu, kubadilishana zawadi au kitu kingine chochote. Muislam ni lazima kuwa na fahari kunako dini yake na sio kuwa dhaifu na tabia kufuata kila mtu ambaye hufanya kelele. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kuwalinda Waislamu na fitna na mitihani yote, mitihani ambayo inaonekana na mitihani ambayo yasiyoonekana. Kwa hiyo tungetosheka na haya kwa leo, Ili tupate kumsikiliza mgeni wetu wa leo atufikishie kile kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala.